Natumai ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Karibu tuweze kuendelea katika mfululizo wa yale yanayojiri katika vita nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa vikosi vyake vimezuia mashambulizi makubwa katika eneo la kusini mwa Ukraine la Donetsk na kuua wanajeshi wapatao 250 wanaoungwa mkono na utawala wa Kiev. Taarifa ya wizara hiyo imebaini kuwa Ukraine ilianzisha mashambulizi makubwa siku ya Jumapili kwa kutumia vifaa kadhaa vya kivita. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha mara moja taarifa hizo kutoka kwa Urusi. Haikubaini pia kuwa shambulio hilo ndio mwanzo wa mashambulizi ya Ukraine ambayo yalikuwa yakitarajiwa kwa muda mrefu ili kuwania udhibiti wa baadhi ya maeneo yaliyonyakuliwa na vikosi vya Urusi mara tu baada ya uvamizi huo Februari mwaka jana. Mapema leo asubuhi, gavana wa jimbo la Belgorod amesema kuwa kituo cha nishati kimeshambuliwa na ndege zisizo na rubani na kwamba bado kunashuhudiwa moto mkubwa eneo hilo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.